Kipaumbele kwa wahitaji. TMCS moto. Asante. Mheshimiwa Baba Minde, nashukuru kwa kutukaribisha mahali hapa. Nilikuwa naongea na viongozi nikaambia mimi sithubutu kuongea naye, mtaongea naye nyinyi wenyewe. Na sitapiga simu hata kidogo. Nashukuru Mungu kwamba waliongea na wewe ukaelewana nao na nadhani mmemalizana wenyewe. Mimi simo. Mimi na neno moja. Kabla hilo moja niwapongezeni kwa kuja kwa wingi namna hii. Nilikuwa naangalia haraka haraka wakati nafika, mpaka mimi ndio nilikufika mwisho mwisho kabisa. Tumefika sisi na FM tulifika mwisho, FM kundi la kwanza. Kundi la pili. Kundi la kwanza liliwahi, kundi la pili lilichelewa. Gari sio hatujachelewa makusudi. Sisi saa 1 tulikuwa tuko tayari kwa safari. Tuko saa 1. Basi gari ndio likatuchelewesha. Kwa msitulaumu, sawa eh? Sisi tulikuwa wanaondoka na mlezi tena udhana utachelewa kuondoka na mlezi. Niliwaambia hivi saa 1 kamili muwe tayari, tukasali sala za asubuhi pale na nini, lakini basi gari ikatuchelewesha. Kwa hiyo wewe Barongo usijitambe sana umewahi, hata sisi tunataka tuwahi. Usijidhani kwamba tutapewa tena kombe kwa ajili ya hiyo. Na mwakani tukupi kombe ng'o. Na wapongezeni sana kwa kuitikia namna hii, maana nimeona ni zaidi ya vijana 400 na karibuni 500 mmefika. Inatia moyo, inatia matumaini kwamba tunatambua umuhimu wa mazoezi haya ya kiroho. Naamini hata leo vile vile watu wengi wamepata sana masuala kuhusu Biblia, si ndio? Tumepata kidogo Bible knowledge kidogo tumeipata. Njia nzima tunasoma, tunahadithiwa, tunaelekezwa. Kwa kweli tunamshukuru sana Baba Minde, asante sana baba na kwa kujitoa kwako huko. Langu hilo moja nataka niliseme ni kuhusiana na kongamano la Pasaka. Mwaka huu nimejaribu kumshawishi Baba Askofu Mkuu awepo na atakuwepo. Na kwa sababu atakuwepo, msiniangushe. Unasikia vijana? Msifanyaje? Msiniangushe. Sasa Askofu Mkuu anakuja pale na kutoka na vijana watatu. Sawa? Ile kamati ya uhamasishaji ile. Sitasema siku gani basi Askofu Mkuu atakuja, lakini katika siku hizo kuanzia Alhamisi Kuu mpaka Jumapili ya Pasaka kuna siku moja hapa atakuja. Sitaisema lini. Lakini kuna siku moja hapa katikati hapa atakuja, atakuwepo nasi kule Goba. Sasa msiniangushe. Na nimeongea au nimeangalia zile fomu zimeandikwa vizuri sana. Zile fomu za kuomba michango zina nafasi 30 za kuomba michango. Nafasi ngapi? 30. Yaani maana yake hivi, ukizungukia watu 30 kila mtu akupa bukubuku. Wewe mwenyewe uongoze hata senti 5, si ndio? Si umeona? Umeelewa ninachokisema jamani? Yaani nyinyi mliokuwa watu 400 na karibu 500, mkichukua hizo fomu leo kila mtu moja moja akaenda kutafuta watu 30 akampa hili buku tu. Sawa? Buku tu. Yaani hautashindwa kuja siku hiyo. Wangapi hawatakuja? Wangapi hawatakuja? Wangapi watakuja? Naomba nirudie tena. Kwa adabu hapa. Wangapi hawatakuja? Awala mmoja kaji wa pili hawatakuja hao. Asha chini. Wangapi watakuja? Wangapi hawana uhakika na maisha yao? Wangapi hawajielewi yani? Basi nategemea sana ile kamati ya uhamasishaji itawahamasisha kwa wingi na tuweze kweli kuitikia kwa wingi. Naomba tusione aibu kwenda kuomba hizo shilingi 1000 moja. Hata mwingine anaweza kupa 2000, mwingine akupa 3000, tena ikizidi leta hiyo ilozidi samani. So umekusanya hela imefika 40,000, unatoleza 30, tutahesabu pale, tunaangalia. Mimi Mchaga najua hela. Sawa? Tutaangalia pale. Umekusanya jumla shilingi 32,000. Hapo tutakubali ya kwako ngapi hapa? Leta 40 tunahesabu. Sawa? Hiyo 30 ni kianzio tu, sawa? Siku tano kwanza kukaa siku tano nje kwa 30,000 jamani, si bure na maisha si bure kabisa hayo. 30,000 kwa siku tano. Hebu chini utani bwana. Nitanie mimi. Kwa hiyo naomba sana tujitahidi kushiriki, tujitahidi kuja kwa wingi. Kutakuwa na mada mbalimbali zitakazotolewa siku hizo.
Tutakuwa na matukio mbalimbali, tutasali pamoja sherehe zile tatu za Pasaka na tuweze kumaliza pamoja kwa sherehe za ushindi wa ufufuko wa Bwana, yani Pasaka. Na basi mwishoni padre najua leo atatupatia rehema kamili na tumaini. Kuna wale niliosema kwamba walikosa nafasi ya kuungama kutokana na wingi wetu, tusingeweza tuko wawili, umati ungetuua kwanza. Mimi toka asubuhi sijaweka kitu chochote tumboni zaidi ya kunywa juisi tu tumboni mwangu hapa. Unaenda hapa sasa unajisikia kizunguzungu kabisa. Kwa hiyo nitaomba taratibu za rehema kamili zilivyo, walau ndani ya wiki moja, ndani ya siku 7 uwe muungama. Sawa? Atasema baba vitu vingine, lakini basi walau tujitahidi leo, kesho, kesho kutwa tufanye sehemu yetu kitubio tuweze kupokea faida ya hizo rehema kamili. Sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane Goba.